Kutokana na maisha niliyolelewa, wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Sijawahi kupenda sana vitu vya kupewa bure ama vitu vya dezo kwa Kiswahili cha mjini. Nakumbuka zamani kabisa wakati nikiwa mwanafunzi, nilikuwa hata nikienda kwa baba yangu, kwa sasa ni marehemu, kuomba hela ya kalamu au daftari, baba alikuwa hanipi hela kirahisi rahisi tu. Alikuwa ananipa kwanza shughuli ya kufanya, iwe kwenda kuchunga ng'ombe au kupeleka maziwa kuuza au kazi yoyote ambaye atajua umesota kidogo, hata akikupa hiyo hela ya kalamu na wewe umeilipia. Kwa ufupi, kwa baba hapakuwepo na kitu cha bure. Hivyo ndivyo nilivyolelewa. Ingawa nikiri kuwa wakati ule sikumuelewa baba yangu, nilikuwa namuona mkoloni sana. Lakini baada ya kuwa mtu mzima na pia kuwa rais, nimefahamu kuwa baba alikuwa akinifundisha kitu muhimu sana katika maisha yangu, kwamba hapa duniani hakuna vitu vya bure au vya dezo. Na ukimwona mtu anataka kukupa kitu cha bure, inabidi umwangalie vizuri, anakupa kitu hicho kwa ajili gani? Wakati mwingine unaweza kuona kama vile mtu anakupa kitu cha bure, kumbe umekifunganishwa na masharti fulani magumu. Au wakati mwingine mtu anaweza kukupa kitu cha bure ili naye akuombe kitu fulani. Najua ninyi bado hamjaniomba, mmechomekea tu.